Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment. Unakumbuka ni siku tatu zilizopita kuhusiana na mwenyekiti wa CCM kanda ya kaskazini kule jijini Arusha, Thomas Ole Sabaya, baada ya kuzungumza kuhusiana na watu ambao watakuwa wanapatia kura ama watawapatia nafasi za kuweza kuongoza nchi ama baadhi ya majimbo katika sehemu mbalimbali, huku wakiwa wanahitaji kupewa huduma. Sasa Ole Sabaya yeye akasema kwamba kama kuna chama chochote kitakuwa kinaongoza basi hakitapata huduma kama vile maji, umeme na huduma nyinginezo. Sasa wakasema hakuna kuweza kuhakikisha una pata nafasi ya kuweza kuongoza chama pinzani kuhusiana na hawa viongozi. Sasa kukaibuka mijadala mizito, lakini pia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Godbless Lema akaibuka pia akawa anazungumzia kuhusiana na hilo. Sasa moja kati ya Wamasai ambao wapo kule Ngorongoro pia wamekuja na hili ambalo alikuwa amelizungumza mwenyekiti wa CCM katika jiji la Arusha, na hapa wanafunguka kile ambacho wao wameshindwa kuweza kumuelewa. Kuna mambo mengi sana ambayo yameibuka. Kikubwa usisahau kusubscribe.
Kwa majina naitwa Isaya Olepose Laizer. Natokea jimbo la Ngorongoro, wilaya ya Ngorongoro, kwa maana ya wilaya ya Ngorongoro, tarafa ya Ngorongoro, ilipo mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Mimi ile kauli ya Sabaya ninaichukulia kama ni janga la kitaifa ambalo ndio maana tunasema kwamba tunahitaji katiba mpya kwa sababu nchi hii mpinzani ni mnyama. Mpinzani ni binadamu na ni Mtanzania. Anahitaji kujitambua kwamba wale ni walipa kodi na msingi ya maendeleo kwenye nchi hii ni kodi. Wapinzani wanalipa kodi. Ukisema kwamba upeleki miradi kwa wapinzani sio hisani ya Chama cha Mapinduzi kupeleka maendeleo. Lakini kitu kingine inatakiwa kufahamika na hii Tanzania ijue na dunia ifahamu kwamba jimbo la Ngorongoro tangu litengane na Monduli halijawahi kuongozwa na chama kingine chochote kwa level ya ubunge na kwa level ya mwenyekiti wa halmashauri walikuwa wakishikilia wao kwa maana ya kansela na mbunge. Lakini mpaka leo katika jimbo linalopitia matatizo makubwa nchi hii kuliko sehemu nyingine yeyote ni jimbo la Ngorongoro. Wananchi hawana maendeleo ya miradi, imezuiliwa ni miaka mitatu sasa, imezuiliwa maendeleo ya miradi kwa madarasa, hospitalini na sehemu zingine zote. Kwa hiyo ilitakiwa Sabaya wakati anazungumza yale maneno anatakiwa afahamu kwamba kuna wananchi walioongozwa na CCM tangu tupate uhuru wa nchi hii mpaka leo, wao ndio wanapitia wakati mgumu kuliko wananchi wengine yoyote hapa ndani ya Tanzania. Kwa mimi ile kauli ya Sabaya nachukulia kama ni inaendelea kuwapa wanaharakati moyo na serikali kufahamu kwamba wengi ambao wakipewa madaraka wanadhani kwamba wao wanaweza wakachukua hii nchi kama mali yao binafsi, kwa sababu sio hisani ya Chama cha Mapinduzi wa wapinzani kupata miradi watakapochukua dola, ni kwa mujibu wa sheria.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.